Siku moja baada ya makabiliano makali kushuhudiwa kwenye mpaka wa Kenya na Somalia katika mji wa Bulahawa kati ya wanajeshi wa nchi ya Somalia na wale wa Jubaland, hali ya utulivu inasemekana kurejea, ingawa bado kuna wasiwasi. Duru zinaarifu kuwa watu watano kati ya 12 waliojeruhiwa wakati wa makabiliano hayo yaliyovuka mpaka na kuingia Kenya wanapokea matibabu katika hospitali ya Mandera. Kutokana na makabiliano hayo, mitambo ya mawasiliano iliathirika na kutatiza shughuli za mawasiliano. Serikali ya Kenya imesisitiza kuwa haihusiki kivyovyote vile na makabiliano hayo. Hapo jana Kenya iliandikia Umoja wa Afrika kuhusiana na vita hivyo na kuelezea wasiwasi wake kuhusu matokeo ya vita hivyo ambavyo huenda vikasababisha idadi ya wakimbizi kuongezeka nchini Kenya. Somalia inailaumu Kenya huku ikisema kuwa Kenya ilihusika katika kufadhili wahalifu waliovamia mji wa Bulahawa siku ya Jumapili. Mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Musa Faki kwa njia ya mtandao amesema kuwa anafuatilia kwa karibu mtafaruku uliopo kati ya Kenya na Somalia, huku akiyataka mataifa hayo kuanza mazungumzo ya amani na kuzingatia kanuni za umoja huo. Dan Kaburu, K24, saa 1.